Karibu sana katika channel hii tuipendayo sana. Siku ya leo Wakenya wengi waliamka na kama kawaida ni siku ya kufungua shule, na kwa hivyo Wakenya wengi wakaenda kwa maduka kununua vitabu, wengine walikuwa kwa magari, lakini jambo ambalo liliweza kutokea siku ya leo ni ya kwamba services za M-Pesa hazikuwa zinafanya kazi, na Wakenya wengi wakakimbia kwa mitandao wakaandika na wakaweza kunung'unika sana kwa sababu ya inconvenience ambayo iliweza kuletwa na lile jambo. Na kukakuwa na maswali nyingi sana kwa sababu Safaricom waliweza kusema ya kwamba walikuwa wanafanya customer care maintenance, technical maintenance. Na kwa hivyo watu wengi wakashindwa kwa nini basi kampuni kubwa kama hii ambayo watu wengi walikuwa wanategemea kupata zile services za money transfer, kwa nini hawakuweza kuwapewa ile notice in advance? Ni jambo ambalo Safaricom wamesema wanalishughulikia kwa haraka sana, lakini bado ni jambo ambalo limeweza kuleta a lot of inconvenience kwa watu wengi. Nilikuwa najiweka kwa kiatu ya mtu ambaye anasafiri kwa matatu PSV na alikuwa alipe na M-Pesa, na tunajua makanga wa Kenya vile wanakuanga, huyo mtu atafanyaje? Na unajua kwamba hawa manamba hawakuangi watu ambao ni patient. Na kwa hivyo niseme huenda labda kuna jambo ambalo Safaricom wanatuficha. Huenda ikakuwa labda kuna watu walikuwa wana hack lakini hawataki kusema hivyo, kwa sababu of late tumeona vile kumekuwa na international hackers wana hack. Tuliona recently one of the university kuna watu walikuwa wamehack zile system katika ile university. Huenda labda kitu kama hiyo imefanyika, lakini labda Safaricom hawataki kusema. Ni maoni tu, kwa sababu most of the time huwa wanapeana notice, wanakuambia this day tutakuwa na maintenance and this and that will happen. So Wakenya wengi wakashindwa kwa nini imefanyika wakati watu wanarudisha watoto shule, ndio services za Safaricom zinapotea. Na unajua watu wengi because of security huwa hawabebi pesa ikiwa cash, hawabebi pesa ikiwa taslimu, wanabeba ikiwa kwa simu, wanatumia app, wanatumia STK ili kuweza kulipa services. Nauliza tu, is there anything that we don't know? Kuna jambo ambalo labda hatulijui, labda tunafichwa ama ni nini? Na kama ni normal maintenance, I think Safaricom next time wanafaa wanaandaa watu in advance, ili hata ukiingia kwa gari you know that una ile pesa. Tutaona vile mambo itakuwa and we hope system siwe sawa.